Now, a female driver who caused multiple accidents and killed a boda boda rider in Kitengela escaped death narrowly after being attacked by angry riders on Friday. Following the incident, police raided the area and arrested 20 riders suspected of attacking the woman motorist. The suspects will face charges of malicious damage and assault on Monday. And the woman is said to have hit a motorcycle, a pedestrian and his son, and another motorcycle with an expectant woman on board. She fled the scene but was later found by the police. Victims of the multiple accidents suffered injuries and were rushed to the hospital for treatment. The Boda Boda Association of Kenya President Kevin Mubadi has condemned the act, saying no one is above the law.
Sisi kama chama, as the national organization and all the bodabodas across the country, tuna condemn hicho kisanga na tunataka kuomba serikali, kwa sababu hii nchi iko na sheria, na tuliambia watu wetu kama kitu imetendeka, kama ajali imetokelezea, tufuate sheria iweze, kwa maana sasa hii tunafanya vizuri na serikali, tufuate sheria, na ukiona mahali unanyanyaswa, sisi kama chama tutaingilia. Na hao watu wa magoons, hawa tutawaita magoons ambao walienda kupiga ule msichana kwa sababu ajali imetendeka, tunaomba serikali iwashike wote, washikwe, wawekwe ndani ili wawe kielelezo kwa wengine ambao wanaweza fikiria kwamba hii ni nchi banana country ambayo haina sheria za kufuata.
To a sad story now, where a father stabbed his six daughters.